Yale maneno yake yalikuwa na uwezo ambao unaweza kubadilisha mtu. Bwana usaidie. Sasa ndivyo ambavyo kanisa likikaa katika upendo, likikaa katika mshikamano, litafanya mambo makubwa, litaubadilisha ulimwengu, kwa sababu anasema kwamba watu watatambua kwamba ninyi ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hakuna kusemana, ni kuombeana mema. Bwana usaidie. Hakuna kufanya, yani mambo yote ni mazuri. Tunapokusanyika tukiimba nyimbo, zile nyimbo zinabadilisha watu, yani hazisikiki masikioni mwao kama kelele, zinakuwa ni nyimbo ambazo zimejaa nguvu za nani? Nguvu ya Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukirejea kwenye ile sehemu ya kwanza kwamba kushikilia neno la Mungu, hapo ndipo ambapo tunataka tukae kidogo. Kushikilia neno la Mungu. Kama tumejawa na neno la Mungu, si maneno ya kwetu. Mfano waimbaji au praise wanaimba maneno ya Mungu, si maneno ya kwao. Bwana usaidie. Na maneno ya Mungu inamaanisha kwamba kuna namna ambavyo mtu amejiandaa, amejisafisha, amejitakasa, yuko vizuri na Mungu. Yale maneno atakayoimba mahali hapa, aidha kama ni praise, hapa kutawaka moto. Bwana usaidie. Mapepo yatalipuka. Lakini hatutazamii kwamba katika nyumba ya Mungu mapepo yanaweza kulipuka. Anayelipuka na mapepo ni mtu ambaye amejaa na dhambi, hata kama wengine hawalipuki na mapepo. Bwana usaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale maneno tunayoyaimba, yale maneno tunayotamka, hata tunapoenda kuhubiri tukiwa tumejiandaa, likawa ni neno ambalo limejaa uwezo wa Kristo. Hauwezi kutumia nguvu sana kwenye mahubiri. Hauwezi kutumia nguvu sana ili kwamba ueleweke, kwa sababu nguvu ya Kristo iko ndani mwako. Yesu akahubiri, akabadilisha katika Samaria, akabadilisha sehemu zote mbalimbali, watu wakageuka, wakatambua kwamba ni nini anachokiongea. Sasa tuombe Mungu kama kanisa, ile nguvu ya neno ambayo ilikuwa inatembea kwa Kristo ijae juu ya kanisa. Amen. Watu tutabadilisha, ila lakini inakujaje? Kama tunasema kwamba tunadhihirisha kwamba sisi ni wanafunzi wa Kristo, lazima kwanza tuwe tumejaa na neno. Tuna nini? Tumejawa na neno. Yaani kila mmoja awe amejawa na neno. Ukishakwisha kujawa na neno, neno linakuongoza kuepuka dhambi. Bwana usaidie. Yesu akaenda nyikani kwa ajili ya kujaribiwa. Ibilisi alikuja kwa njia ya neno. Dhambi inakuja kwa njia ya neno. Bwana usaidie. Eva anamkosea Mungu, shetani alikuja kwa njia nini? Ya neno. Anabadilisha neno. Lile neno la kweli analigeuza. Kama hujui neno unaingia. Bwana usaidie. Biblia inasema kwamba wale